Ni Kayuni TV na leo tuko mkoani Mbeya tukizungumzia kwenye eneo zima la kilimo kama inavyotambulika kwamba ni uti wa mgongo. Sasa leo tumekuja Mbeya moja kwa moja kutokea Songwe tukiangazia swala zima la kilimo cha strawberry. Tunaye mkulima lakini pia mfanyabiashara kwenye zao hilo la kilimo cha strawberry. Zao hili la strawberry limekuwa na tija gani haswa kwa wana Mbeya, lakini pia na nje ya mkoa wa Mbeya kwa watu wa nyanda za juu kusini, lakini na nje ya mikoa ya nyanda za juu kusini imekuwa na tija ipi? Mimi ni Nyangeta Simfuko, ungana nasi kupitia Kayuni Online TV mpaka pale tutakapokuwa tukitamatisha kipindi hiki, na tuko na mgeni wetu ambaye tumeambatana naye katika mahojiano haya, atatuambia ni nani na anafanya nini. Karibu sana.
Asante sana.
Na pengine tuanzie hapa sasa moja kwa moja tukitaka kufahamu kwa mtazamaji kujua wewe ni nani na shughuli zako haswa ni zipi. Karibu sana.
Asante. Mimi jina langu Raymond Julius Kayombo, ni kijana ambaye nipo ndani ya jiji la Mbeya. Ninajishughulisha na uzalishaji wa strawberry, lakini kwenye maeneo tofauti tofauti kwenye mnyororo wa thamani. Sisi hapa ni taasisi inaitwa Rajuka Agro Business. Ni tumeamua kusajili kwa sababu ya, nadhani mlisikia pia waziri wa kilimo anashauri sana na anasema na kusisitiza kwamba yeyote anayefanya shughuli za kilimo lazima asajili shughuli zake hizi kuzilazimisha. Na sisi mwisho wa siku tukaja kuchangia pato la taifa. Kwa hiyo nikaamua kufanya hivyo kwa lengo la kukua kama kijana pia. Kwa hiyo sisi hapa tunashughulika na mambo matatu. Jambo la kwanza ni kusaidia masoko. Tunatafuta masoko na kusaidiana na watu wa TanTrade, Mamlaka ya Biashara Tanzania, pamoja na kuwasaidia wakulima au wawekezaji ambao wanafanya uwekezaji kwenye eneo la strawberry. Jambo letu la pili, kutoa elimu kwa wajasiriamali mbalimbali, wakulima, wawekezaji kwa ajili ya kufanya uwekezaji na namna mchakato mzima unapofanyika wa uwekezaji kwenye strawberry, lakini pia na kumuongezea thamani, elimu ya kuongeza thamani kwenye kile ambacho anakifanya. Jambo la tatu, tunazalisha mbegu za strawberry hapa kwa prosesi kutoka tunda kwenda punje na punje kupata mche na kwenda kupata mche ambao una ubora na kwenda kuishi kwa miaka 3, lakini ukiwa na tija kubwa sana.
Kuna mtu pengine wakati huu anatamani kufahamu strawberry ni kitu gani ama strawberry ni nini, na huenda ameshawahi kusikia na alishawahi kuona lakini hakuwahi kujua tunda hili ama ni tunda ama ni jani, lakini anataka kufahamu leo strawberry ni kitu gani.
Okay, nashukuru sana. Strawberry ni tunda kama matunda mengine, lakini tofauti yake ni kwamba ni tunda lenye thamani kubwa sana na bei zake pia zipo juu sana. Sababu ya kuwa juu ni namna ya uzalishaji. Lakini pia value yake ni kubwa. Kwa hiyo ni tunda ambalo lina mnyororo mkubwa sana wa thamani, kwa maana ya kutoka malighafi kwenda bidhaa, una uwezo wa kutengeneza bidhaa nyingi sana. Kuna akina dada ambao leo wanatengeneza wine hapa Mbeya, wanatengeneza yogurt hapa Mbeya, japo kwa udogo kulingana na mitaji yao. Lakini Iringa kuna kampuni ambayo inajihusisha na yogurt, japo ni artificial, lakini sisi hapa ni matunda moja kwa moja. Kwa hiyo utaona kwamba strawberry ni tunda zuri sana licha ya muonekano wake, lakini thamani yake ni kubwa
Zao la strawberry haswa baada ya mtu kupata hilo tunda lenyewe.
sana. Kilo moja ya strawberry kwa bei za shambani, bei za kumjumlishia mtu ambaye anatoa hapo anakwenda kuuza na yeye, zinaanzia shilingi 5,000 kwenda juu kwa kilo moja. Sasa itategemeana, kuna mwingine anauza shilingi 7,000, mwingine shilingi 10,000, mwingine 12,000 kilo moja. Kuna mwingine anauza shilingi 5,000 kilo moja. Tofauti ni nini? Tofauti ya kwanza ni ubora wa matunda. Hiyo ndio tofauti ya kwanza. Lakini tofauti ya pili ni msimamo wa mkulima mwenyewe. Kuna mkulima yeye anasema mimi hata 7,000 nipe tu, ili mradi kwamba nimepata kilo 100 leo, najua hapa nina 700,000, si ndio? Kwa hiyo anaona yeye 700,000 kubwa, wacha nipe tu, haina shida. Lakini kuna yule ambaye yeye anasema mimi siuzi bei hii, mimi nitauza 15,000 kwa kilo moja. Inategemea na amefanya nini, ameongeza thamani kwenye eneo gani. Kwa kama ile package yake ipo vizuri na imetimiza matakwa yote yanayohitajika, lazima iwe na bei kubwa.
Anafikiria kwamba hivi nitakuwa na kiasi gani ili niweze kufikia hata walau kupata kilo 2 wakati nachuma zile strawberry zangu,
Strawberry ili uweze kupata kilo moja ni mashina wastani ya mashina 20 mpaka 30. Sasa itategemeana namna ulivyoyatunza. Sababu unaweza ukawa na mashina 100 lakini usipate hata kilo moja. Namna ulivyotunza. Kwa hiyo ukitunza vizuri kwa taratibu zote zinazohitajika, unapata hata chini ya miche 20 kilo moja. Kwa hiyo utaona kwamba nikizalisha eka moja kuna zaidi ya kilo 100 hapa nitapata kwa siku. Kwa hiyo itategemeana uwekezaji wako umekuwa na tija kiasi gani, usimamizi, taratibu zote ziwe zimefanyika hapo, maji ya kutosha yawepo na ya uhakika zaidi, kwa sababu ni kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo mbolea pia hatutumii mbolea za viwandani, tunatumia mbolea organic zote, ni mbolea za mifugo tu ndizo ambazo zinahitajika, lakini na tiba yake pia ni mkojo wa sungura, pilipili kichaa, paleto, mwarobaini. Hizo ni tiba ambazo tunazitumia, vinatuzunguka kwenye mazingira yetu, ni vitu vipo kwenye mazingira yetu.
ambayo ni vitu ambavyo viko majumbani.
Kwa kama vitu vipo kwenye mazingira yetu, tunashindweje kutimiza wajibu wetu vizuri? Kidogo inakuwa ni tatizo. Kwa lazima tutumie rasilimali zinazotuzunguka ili tuweze kujiingizia kipato.
Ili nifikie lengo fulani lazima niwe na mtaji mkubwa sana.
Hapana, kwa sababu jambo la kwanza, ili ujue kabisa kwamba unataka kuingiza kiasi gani, mfano unataka kupanda eneo gani? Mfano mimi nasema nataka kupanda eka moja. Lakini swali litakuja, nataka nichume kiasi gani kwa siku? Kila ninapochuma nipate kilo ngapi? Ndio jibu linalokuja swala zima lote la uwekezaji wa strawberry. Kwa kama nataka kupata kilo moja, ni lazima nipande kuanzia miche 20 mpaka 30. Niitunze vizuri. Umeona? Isipotunzwa vizuri ina maana siwezi kupata kiasi hicho. Kwa hiyo kama ni kilo moja, ni miche mingapi hiyo, inauzwa shilingi ngapi? Kwa hiyo tunaona sisi hapa tray yenye miche 105 tunauza 100,000. Tray yenye miche 105 ambao wastani wake ni kwamba akienda kilo 5 huyu mtu kwa siku, kwa akipata kilo 5 akiuza, labda tuchukulie kwamba ameuza 5,500. Hajatunza vizuri na nini, kauza 5,500. Ina maana kwa siku ana 25,000. Kila anapochuma na 25,000.
25.
Kwa hiyo ni sehemu ya kuanza malengo yake vizuri.
Tangu umeanza, pengine waweza kutufahamisha umekuwa ukiwahudumia watu wa namna gani tangu umeanza, umejisajili na umeshaingia kwenye kujisajili kama ambavyo umesema, ilikuwa ni agizo kutoka kwa Waziri wa Kilimo, na kwako tangu umejisajili imekuwa ni huduma ambayo imewalenga watu gani haswa?
Kwa asilimia kubwa toka nimesajili, kabla sijasajili na baada ya kusajili tofauti zipo kidogo. Kabla sijasajili nilikuwa nawahudumia watu wadogo wadogo sana, lakini mara baada ya kusajili tumeweza kukua na kupata wawekezaji ambao kidogo wanawekeza angalau heka kadhaa, wanafanya uwekezaji. Kwa hiyo tunaona kuna kila sababu ya kuweza kukua zaidi na kutoa mafunzo zaidi ili vijana wengi ndani ya nchi na kina mama pia wafanye uwekezaji kwenye eneo la strawberry, kwa sababu tuna masoko ndani ya nchi mpaka sasa hatujaweza kuyakidhi mahitaji yake, lakini pia wapo ambao wanafanya kuchakata strawberry kutoka malighafi kwenda bidhaa tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaona kabisa tuna kila wajibu wa kuhakikisha tunazalisha strawberry kwa ukubwa sana, na tuna wajibu wa kutoa elimu kwa ukubwa sana ili tu kuweza kupata wawekezaji wengi zaidi kwenye eneo hili.
Sasa tangu umeanza kufanya biashara hii na umesema wapo tayari watu ambao wameshaanza kujitokeza kwenye eneo zima la kuwekeza kwenye eneo hili la kilimo, wanawake wana mwitikio upi haswa tangu wewe usajiliwe na utambulike na imekupa tija kufahamika na watu mbalimbali? Wanawake wanapata mwitikio huu ama kwa upande wa huo wanawake bado hawajatambua jambo hili?
Namshukuru Mungu, kwenye mkoa wa Mbeya, hasa sana jiji la Mbeya, pamoja hata na halmashauri ya wilaya ya Mbarali, wakina mama na akina dada ndio watu ambao wanaongoza kwenye masuala ya kilimo. Kwa wapo serious, lakini unaona kabisa hata wadogo zao wa kike pia wanaiga, wanaingia huko kufanya, kwa sababu wanaona wakubwa ambao ni akina mama pamoja na akina dada kipo ambacho wananufaika huko. Kwa hiyo na wao pia wapo wengi, ninao wengi sana Kina mama pamoja na kina dada zaidi ya 200 ambao nimeshawafikia mpaka sasa. Ndio.
Kabla mtu hajapata hamasa ya kuingia kwenye kilimo cha strawberry, mnafanya nini kwake ili kuweza kuona namna ya kumshawishi naye akawa mzalishaji mzuri?
Namna bora ya kuweza kumshawishi ni kuona kwanza wewe ambaye unatoa huo ushawishi, wewe upo wapi? Upo kwenye mazingira gani? Huwezi kushawishi kama wewe mwenyewe tu haupo mahala popote, kidogo inakuwa ni tatizo. Kwa mimi jambo ambalo huwa nafanya kama ushawishi, jambo langu la kwanza ni market, ni soko kwanza, ili kuona kwamba huyu mkulima amekuja au dada amekuja anataka kufanya uwekezaji kwenye eneo la strawberry. Akifika hapa ofisini, cha kwanza kabisa ni kumpatia soko. Shampa soko, anawasiliana na soko yeye mwenyewe, wanakubaliana masharti yote yaliyopo, lakini na yeye anataka nini masharti yake, pamoja na mteja anataka nini. Kwa hiyo wakishakubaliana hayo, huyu dada huyu mama anakuwa na uhakika na kile ambacho nikienda kuwekeza hiki basi nitauza hapa, na uhakika wa fedha utakuwepo. Lakini uzuri zaidi ni kwamba watu hawa tunawaambia tu wazi, na mimi waga sipendi ile kupinda pinda sana. Strawberry ukipanda leo, baada ya siku 90 unaanza kuchuma matunda. Kwa hiyo ukianza kuchuma matunda baada ya siku 90, unachuma kila baada ya siku 2 kwa muda wa miaka 3. Sasa utaona ni matunda pekee ambayo yanachumwa kwa uendelevu sana, lakini pia kwa mara nyingi zaidi. Lakini kama umefanya uwekezaji mkubwa wenye tija, unakupa pia matokeo mazuri. Kwa hiyo ndio sehemu pekee ya kuweza kuona kwamba akina mama, akina dada wanaingia kwenye uwekezaji.
Tukiachilia mbali strawberry kama ambavyo umesema ni matunda, moja kati ya vitu ambavyo mtu anaweza akanufaika navyo kutoka kwenye kuwa matunda, kitu gani kingine ambacho mtu anaweza akakitumia kwenye eneo zima la strawberry, akatengeneza bidhaa gani nyingine tofauti na strawberry yenyewe?
Kutoka kwenye malighafi ya strawberry unaweza kutengeneza bidhaa nyingi sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu sana hapa Mbeya, lakini na niseme jiji, asilimia kubwa sana jiji la Mbeya kidogo tumekuwa na mwamko mkubwa sasa na kila mama wamekuwa na mwamko mkubwa wa kufanya uwekezaji wa strawberry, lakini wamekuwa na mwamko mkubwa wa kununua strawberry kwa wakulima wenzao na kwenda kufanya kuchakata. Pale airport ya zamani tuna kiwanda chetu pale cha serikali, wakina mama wanaenda pale wanakausha, wanapata poda ya strawberry. Kwa hiyo ukikausha unapata poda ya strawberry, lakini una uwezo wa kutengeneza biskuti, una uwezo wa kutengeneza keki, una uwezo wa kutengeneza yogurt, una uwezo wa kutengeneza lipstick, una uwezo wa kutengeneza chai ya strawberry na bidhaa zingine ambazo ni nyingi sana kimsingi.
Kwa Mbeya tunaweza kusema watu wamelitambua hili kwa kiwango kipi hasa, na je, wanachangamkia fursa hii?
Tunamshukuru Mungu mpaka sasa watu wanazidi kuamka kadiri sisi tunavyokuwa tunatoa elimu, pamoja kwamba hatuna mitaji mikubwa ya kuweza kusababisha sasa kutoa elimu kwa ukubwa wake, kuwafikia watu wengi zaidi na kuona kwamba huku kwenye eneo la strawberry hili lina impact nzuri sana na mzunguko mzuri sana hata wa kifedha pia kama mtu amefanya uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo tuna malengo mapana ya kuwafikia vijana wengi ambao wametoka vyuo, hawana shughuli za kufanya, lakini wafanye. Sio kwa sababu tu hana shughuli ya kufanya, lakini ifike mahala apende kitu ambacho anakifanya na ajue kabisa huku kwenye strawberry kuna faida nyingi. Mimi kama kijana naweza nikaegama huku na nikatokea huku kwenye mafanikio yangu. Lakini akina mama pia wapo ambao wamestaafu, wapo ambao hawajastaafu, wanafanya shughuli hizi sana. Kwa hiyo tunapambana tupate vifedha, tuendelee kuhamasisha na kutoa elimu maeneo mbalimbali. Kwa maana swali lako limejikita kwenye taasisi hapa au nje?
Taasisi kama taasisi, pengine mnapata msaada wowote wa kuwezeshwa kwenye maeneo ya vifaa?
Mpaka dakika hii hapa chochote unachokiona hapa ni nguvu zetu wenyewe. Tumejidunduliza dunduliza mpaka hapa. Lakini tunatamani sana, ili na sisi tunatamani kuwa kampuni kubwa. Tukiwa Tanzania kuna makampuni kama matatu ya uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo na uzuri kwamba kampuni zingine zote ni za wazungu na zina vibali za kuuza mbegu nje ya nchi. Sasa kama mimi Mtanzania na kijana ninaona nina nafasi ya Zalisha mbegu ndani ya nchi na kuwauzia kuuza ndani ya nchi, na iwe kwa bei nafuu, ili kuweza kuwafikia wakulima wengi zaidi, wawekezaji wengi zaidi. Kwa hiyo bado nina nafasi ya kuomba msaada, kuwezeshwa, lakini pia kwa mtu ambaye yeye anataka strawberry nyingi, kiwango cha kikubwa, tunaweza kufikia makubaliano ambayo yeye atakuwa ni mnufaika nasi pia wanufaika, tukazalisha mbegu kwa wingi zaidi na kuwafikia wakulima. Kwa hiyo mwisho wa siku impact kubwa kama taasisi itapata pia, lakini pia ajira nyingi za vijana hapa zitapatikana.
Umezungumzia awali kwamba wako vijana wanaweza wakatumia fursa hii. Kwako iliwezekana vipi na ulichungulia kitu gani kwenye fursa hii ya kilimo cha strawberry?
Fursa strawberry mimi niliichungulia kwenye engo tofauti tofauti. La kwanza ni zao ambalo wengi hawapo. Hawapo. Lakini la pili, una mzunguko mkubwa wa kifedha. Kwa hiyo kama ina mzunguko mkubwa wa kifedha, na issue ya kilimo ni nzuri. Mimi binafsi nimezaliwa kwenye familia ya kilimo, napenda kilimo, mpaka sasa nafanya kilimo, na naamini pia maisha yangu yote yatakuwa kilimo, pamoja kwamba nitafanya vitu vingine kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo tu. Kwa hiyo hata vijana wenzangu naamini wakija kuelewa au wakielewa strawberry ina faida kiasi gani, wataingia watafanya.
Kama taasisi mmeweka mikakati gani ambayo mnaendelea nayo mpaka sasa hivi kuhakikisha kwamba kilimo hiki kinakuwa na tija zaidi?
Mikakati mojawapo ambao mikakati tulionayo ili kuhakikisha kwamba kilimo hiki kinakuwa hapa nchini na hasa sana upande wa kina mama, vijana, ni kuwafikishia elimu kwa ukubwa zaidi. Hilo ndio jambo pekee la kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na uelewa mpana. Wakishaelewa kufanya uwekezaji wengine sio shida, na wale ambao tunahitaji mitaji naamini tutasaidiwa mitaji ili kufanya uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo malengo ni makubwa sana, makubwa sana. Tunatamani sana ndani ya kipindi cha mwaka mmoja at least tuwafikie hata vijana 5,000 pamoja na kina mama, kuhakikisha kwamba wamezalisha na wananufaika. Sababu ukishamsaidia mtu kwenye kilimo, umempa elimu, masoko umempa, ana uhakika kabisa wa uzalishaji, hapati shida, hapati shida ya kuona kwamba hii kitu nitauza wapi, si na nini, nitafanya nini. Hapana, hapati shida. Kwa hiyo tutakuwa tumesaidia jamii kubwa. Kila mwaka tukiwa tunaongeza wengi zaidi wa kuzalisha, tutakuwa tumeongeza ajira kubwa sana ya kujiajiri na kupata fedha kwa mzunguko mzuri.
Umezungumzia swala la elimu. Huduma hii ni bure na ninyi mnapokwenda mnafanya kujitolea, na wao wanapopata hiyo elimu kwamba changizo lolote ambalo wanachangia.
Kwa sasa kiukweli mimi elimu natoa bure. Bure kabisa. Mtu anataka kufanya uwekezaji, mimi nampa elimu bure. Anapokuja hapa ofisini, anaona shamba darasa, lakini pia atajifunza kwa vitendo, lakini pia atapewa soko bure. Ni yote hiyo ni kuhamasisha na kuhamasishana kwamba tuingie huku tufanye hiki, kwa sababu masoko sisi ndio tunayashikilia. Kwa kama tunayashikilia masoko, wajibu wetu ni kuhakikisha watu wanafanya uzalishaji mkubwa sana. Huku tusiweke kipingamizi chochote kile cha kuona kwamba kule kuna hiki kinahitajika, hiki kinahitajika. Hapana.
Kampuni kama ambavyo umetujuza inafahamika kama Rajuka. Sasa mtu ambaye yawezekana ni kwa mara yake ya kwanza anatazama, lakini kusikia kwenye masikio yake pia ikawa ni kwa mara yake ya kwanza, anataka kufika eneo aweze kupata hilo shamba darasa kama ambavyo umeeleza, na huenda shauku yake kubwa ikawa ni kuingia kwenye kilimo cha strawberry, anakupata vipi?
Nashukuru. Ili kuweza kutufikia sisi hapa, njia rahisi sana, kwa mawasiliano. Mawasiliano nadhani yamerahisisha sana. Kwa unaweza kutupigia kupitia namba 07 565 22 786, 07 565 22 786. Lakini namba nyingine 0787 658 915. Hapa tumeeleza machache sana kama elimu, lakini pia nadhani ukifika eneo husika Tunapeana elimu kubwa zaidi ya kuweza kuona kwamba tunakuza kilimo hiki cha strawberry na masoko pia tunayafikia na kuhakikisha kwamba wanapata mahitaji ambayo wao wanayataka.
Tunamalizia, pengine unalo jambo gani la kuweza kuambia watu ambao wanakutazama kwa hivi sasa?
Okay. Mimi nachoweza kusema ni kwamba fursa ya strawberry ni kubwa sana, na hapa tumezungumza kwa uchache sana. Nadhani pindi tumewasiliana na mtu anataka kufanya uwekezaji, tuna wawekezaji sehemu mbalimbali, hata kama ni wadogo wadogo, wengine wakati hawa nyanda za juu kusini huku mikoa ya Njombe, Ruvuma, Mbeya hapa, Songwe, lakini Katavi, hapa tunaita mkoa wa Pwani, Morogoro, wapo mikoa mingi sana huku mpaka Manyara tumehudumia. Kwa hiyo tunaweza tukafanya mawasiliano, na sisi wajibu wetu ni kuona namna bora ya kukushauri kabla wewe hujaingia kwenye kilimo cha strawberry, eneo husika kufika, lakini pia tukashauriana masuala ya kuongeza thamani, namna ya wateja, vitu mbalimbali, ili mradi tu kwamba unapoingia kwenye uzalishaji una soko la kwenda kuuza. Unaingia kwenye uzalishaji unajua kabisa siendi kuuza malighafi, naenda kuuza bidhaa. Itakupa pesa nyingi zaidi, lakini kama unataka tu kuuza bidhaa basi malighafi utauza. Kwa hiyo hapa nadhani utapata huduma ya mbegu ambazo ziko vizuri, lakini pia utapata huduma ya masoko, utapata huduma ya elimu. Kwa hiyo na shamba darasa lipo. Kwa hiyo nadhani vitu vingi ambavyo kama Mtanzania mwenzangu na mtu mwingine ambaye uko nje ya nchi pia utanufaika sana. Wateja kiukweli wanahitaji strawberry nyingi sana. Mpaka sasa ndani ya nchi tu hatujaweza kukidhi mahitaji ambayo yapo. Mpaka sasa wateja tulionao kuna wale ambao wanahitaji kilo 100, kilo 500, lakini kuna mteja wawili ambao wao kwa kila wiki wanahitaji tani 2. Kila wiki tani 2 za strawberry. Hatujaweza kuzitimiza. Lakini pia kuna vile vigezo vidogo vidogo sana kwenye supermarket na maeneo mengine, kama EFD machine na vitu vingine ambavyo kama mkulima aidha wewe unataka kufanya biashara, kuwa mtu wakati unatakiwa kuwa navyo tu na kuweza kufanya biashara kwa ukubwa. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa sana kwenye viwanda, kwa watu ambao pia wanaongeza thamani, mahitaji ni mengi sana, ila uzalishaji bado ni mdogo sana kulingana na changamoto ya kutokuwa na elimu ndani ya nchi. Wito wangu mkubwa sana, ninawaasa sana Watanzania wenzangu kuwekeza kwenye eneo la strawberry kwa sababu kuna manufaa mengi. Usifikirie strawberry kama tunda, fikiria strawberry kwenye bidhaa tofauti tofauti. Huko ndiko ambako kuna fedha nyingi sana. Mfano, unga wa strawberry kilo moja inauzwa 150,000 kwa hapa Mbeya. Ukitaka unga wa strawberry unaupata kwa oda kilo 1.5, kilo moja. Kwa hiyo utaangalia nikizalisha kilo ngapi nitakuwa na malengo yale ambayo nimejiwekea. Lakini pia jamu ya strawberry watu wanahitaji, biskuti wanazihitaji, lipstick ya kina dada, kina mama wanazihitaji sana, na bidhaa zingine nyingi sana zinahitajika sana. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama Watanzania kuhakikisha kwamba tunatengeneza mnyororo wa thamani mkubwa sana kwenye eneo hili la strawberry. Kwa hiyo tusifikirie tunda, tufikirie zaidi ya tunda. Kwa hiyo nawahimiza sana Watanzania kufanya uwekezaji. Mimi nipo, tunaweza tukaonana popote pale unapotaka wewe, tunashauriana kwenye eneo la uwekezaji, tunafanya uwekezaji.
Nakushukuru sana Ray kwa muda wako, namna ambavyo tumeweza kupata elimu japo kwa kile ambacho ulikuwa umekiandaa kuhusiana na masuala mazima ya strawberry, na pia tuwashukuru watazamaji kwa kuweza kuendelea kufuatilia Kayuni Online TV, na huu sio mwisho wa kuendelea kutazama vipindi hivi. Mimi ni Nyangeta Sifuko, tukutane hadi wakati mwingine, uwe na wakati mzuri.